Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Benki ya CRDB inaendelea kutoa mikopo ya vitendea kazi kwa wakulima katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nyakabindi vilivyopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu.
Na mpaka sasa tumeshatoa mikopo ya matrekta zaidi ya 70, na kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2019 hapa Simiyu tayari tumeshapata potential clients, wateja ambao tunatarajia wachukue matrekta haya wasiopungua wateja 15. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo wananchi wanaitikia na wakulima, hasa wakulima ambao wanalima kilimo cha kibiashara wameitikia kwa vizuri zaidi, na tunategemea tutafanya biashara zaidi. Kwa wakulima wote na wawekezaji wote tunawakaribisha kupitia matawi yetu yote ya CRDB yaliyoko nchi nzima, wafike kule waliko kulingana na ukaribu wao, watapata maelekezo ya namna gani wanaweza kupata vitendea kazi kama haya matrekta ya Mahindra, mitambo ya viwanda, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa maghala, na kimsingi tuko kwenye viwanda takribani vyote. Tunahudumia viwanda vya sukari, kuna viwanda vya maziwa, kuna viwanda vya nyama, kuna viwanda vya majani ya chai, kuna viwanda vya mazao ya chakula vinavyochakata mazao ya chakula kabla ya kumfikia mraji. Kwa hiyo tumejipambanua sana na tunapenda kila mwekezaji kwenye sekta yoyote ya kiuchumi apige hodi CRDB.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga alikuwa na haya kusema baada ya kufika katika mabanda ya benki ya CRDB.
Sasa hivi mlikuwa mnatoa mikopo kwenye kilimo haitoshelezi. Na ndio maana kilimo ambacho tunaita ni uti wa mgongo, kilimo ndio muhimili wa uchumi wa nchi hii, kilimo ndio kimeajiri Watanzania walio wengi, kilimo ndio kinaleta fedha nyingi za kigeni ambazo nyinyi ndio mnauza, lakini bado sapoti kwenye kilimo haitoshelezi. Kwa hiyo nina imani kwa kuwa sasa hivi tumeanza bima ya mazao na tumeanza kutake into account hizi nani, mtalifanyia kazi ili muhakikishe kwamba sasa angalau mnakuja na riba ambazo zitahakikisha zina sapoti kilimo. Lakini mwisho ni washukuru kwa kazi nzuri mnafanya, mna support kilimo na sisi tunaona, na CRDB mko mstari wa mbele. Hongereni sana na Mungu awabariki.
Na baadhi ya wateja waliokutwa wakihudumiwa na watoa huduma wa benki hiyo walikuwa na haya kusema.
Nimevutiwa baada ya kufika kwenye banda hili kwa kutokana na maelezo ya wahudumu. Mimi ni shughuli yangu ni kilimo. Sasa wakawa wamefikia kwenye hatua ya mikopo. Sasa kulingana na nguvu nilionayo nikaona kumbe nikianza kwa kujiunga na nikaendelea kidogo kidogo naweza nikafikia hatua ya kukizi matakwa ya mkopo, nikakopa, nikapanua kilimo. Hilo ndio la kwanza kubwa lililonivutia.
Nilikuwa sijui kwamba wanatoa mikopo. Sasa nimeelewa kabisa kwamba wanatoa mikopo ambayo ni mikopo nafuu. Sasa nikaona kwamba hiyo itakuwa changamoto kwangu ambayo nilikuwa sifahamu kipindi cha nyuma.
Subscribe MCL Digital.